Haya. Ngoja tusubiri mwezi ujao tuone hizo bata. Mm? Naona baba mwenye nyumba ndio umeingia sasa hivi. Hivi mdogo wangu utakuwa lini? Ni lini hicho kichwa chako kitaanza kufanya kazi vizuri? Mm?
Wewe nilikuzuia. Huyu ni mtoto wa kiume.
Mume wangu, acha nimwambie. Hivi unajua akili zake ni bongo lako? Yaani huwa hajiongezi kabisa.
Mwache. Kama kuna mambo yake alikuwa anayafanya, wataka yafanyie wapi? Shem, endelea na mambo yako.
Ah, wewe ndo unamuendekeza. We mtu baba mwenye nyumba umeshaingia. Yeye ndo anaingia sasa hivi. Na ndo alikuwa anasema tumsubiri tuje kula naye pamoja. Huyu si tungekula saa 6 za usiku hapa.
Basi tuachane nao tule chakula.
Ah, mimi sipendi kabisa mambo ya kijinga. Yaani watu wazima tushaingia ndani ndio wanakuja sasa hivi.
Unajua, katika siku niliyojikuta nakosa amani, basi ni siku ya leo. Na kama Mama Debora angechelewa kidogo tu, nilikuwa nachukua maamuzi ya kuwasiliana na walimu wako ili niweze kujua naanzia wapi, kwa sababu niliona sio kawaida wewe kuchelewa kurudi nyumbani.
Pole sana kaka, lakini pia nisamee mimi kwa sababu sikuwa na amani kabisa.
Usijali mdogo wangu, mimi najua siku ya leo Mama Debora atakuwa amekufundisha vitu vingi sana, atakuwa amekuelekeza mambo mengi sana. Yaani vitu alivyokufundisha au kukuelekeza usije ukavipuuzia. Yule ni mama mtu mzima, anajua mambo mengi, unanielewa? Kwa hiyo lazima ujaribu kuzingatia kila ulichoelekezwa, lazima ujaribu kuzingatia kila ulichofundishwa siku ya leo. Unajua, unapofikia katika kipindi kama hiki, hicho kipindi cha kupevuka kwa watoto wa kike au hata watoto wa kiume, kuna vitu vingi sana huwa vinajitokeza hapa katikati. Kwa hiyo makini unahitajika. Mimi ninachopenda kukusisitiza ni kitu hiki kimoja tu, kuwa makini na wanaume. Wanaume sio watu wazuri. Sisi wanaume ni wabaya sana. Sina lingine zaidi ya hilo. Kuwa makini sana.
Brother, nakuahidi nipo na wewe. Nitasoma kwa bidii zote, wala sitokuangusha kwa chochote. Kuwa na imani na mimi kakaangu. Najua unapambana sana ili mradi tu mimi nisome.
No. Nitashukuru sana kama utayazingatia hayo, kwa sababu kumbuka tuko wawili tu, wewe ndo kila kitu kwangu. Nakupenda sana mdogo wangu. Basi naomba ule chakula alafu ukalale, kwa sababu leo nataka upumzishe akili yako mapema.
Sawa kaka.
Maumivu, mapenzi na wivu, utanifanya mimi nifilisike, utanikosanisha na ndugu, jamaa na marafiki. Oh.
Moyo, maumivu ya maisha yanaumiza mtima. Basi.
Halo. Nani na unataka nini asubuhi yote hii?
Hiyo tabia umeianza lini? Tangu lini unapokea simu zangu na kuuliza watu nani?
Mimi ni mke wako. Nina haki ya kupokea simu yoyote. Na hakuna kunizuia kwa sababu wewe ni wangu.
Unajua Sheila, unanichanganya sana. Kuna kipindi unanifanya niwaze vitu nisivyostahili kuviwaza juu yako. Najiuliza, ni utoto au ni nini kinakusumbua?
Naomba uniache. Tena usiniharibie siku yangu kabisa. Sinajua tu ni malaya zako. Ndio maana nilipopokea kasikia sauti yangu kakata. Kama nakuboa, jiandae uende. Si uende. Umalaya tu unawasumbua, hamna cha kazi wala nini.
Huyu mwanamke atanitoa roho. Yaani amekuwa kama trafiki. Kila simu ikiingia basi lazima ikamate. Ila nitamuonesha mtoto mdogo huyu aweze kunizidi akili. We mwache ajichanganye.
Ukurasa, ukurasa, mbona unatesa? Ukurasa, unaumiza, umaliza.
Aha, Bachu. Karibu.
I hear a shout, a song of hope, a hymn of fire. It lifts me up.
Mama Debora, nimekuja hapa ili kukupa shukrani zangu kwa kile ulichokifanya siku ya jana kwa mdogo wangu. Kiukweli umefanya jambo la kiungwana na jambo la kibinadamu sana.
Hebu kuwa na amani Bachu. Ukiwa kama mama au baba, kuna majukumu mengine ni wajibu wetu kuwajibika. Jambo nililofanya jana ni moja ya majukumu yangu.
Mke wangu, mbona mimi sioni sababu ya kugombezana asubuhi yote hii? Unafikiri mimi kumsaidia yule mtoto nilikuwa namtaka?
Hivi unajua mwanaume ni malaya sana. Yaani ningekuwa sikufahamu vizuri ningekubaliana na hayo unayoyasema. Lakini yule mtoto hujamsaidia chochote na lile koti umehonga.
Mbona unakuwa na wivu wa kijinga sana wewe mwanamke?
Yaani mimi nakwambia unasema nina wivu wa kijinga. Endelea. Si umeshapata pengine pa kupumzikia? Sawa, endelea kunitukana.
Nimekuelewa dada yangu, tena nimekuelewa vizuri sana, ila naomba nikuombe kitu.
Nakusikiliza.
Najua wewe ni mwanamke na kwa sasa una binti ambaye tayari analingana na mdogo wangu. Kwa hiyo bado una nafasi ya kukaa na kuzungumza zaidi na mdogo wangu.
Yaani ukaongea naye kinagaubaga. Naogopa sana Nuhu asije akaharibika akiwa mikononi mwangu. Ndio maana natamani akivuke salama hiki kipindi cha yeye kupevuka, akipita akiwa salama salmini. Nina imani ukisimama kama mama, basi Nuhu hataweza kuharibika na kuwa na tabia za ajabu ajabu katika jamii.
Bachu, hebu hilo jambo niachie mimi. Na wewe ukiwa kama kaka, ya kupaswa kusimama kama baba kwa mdogo wako. Tena inabidi utenge muda upate nafasi ya kuzungumza naye, na uzungumze naye mara kwa mara.
Kiukweli nimekuelewa vizuri sana dadangu. Yaani umenipa somo ambalo sikulitarajia kulipata. Lakini naona muda umenitupa mkono. Naomba mimi niwahi kazini kwangu.
Sawa, uwe na siku njema, pia uwe na kazi njema.
Basi sawa, hakuna tatizo.
Mwenzetu vipi? Spidi hiyo na kukunja sura na kukunjia nani?
Yaani dada wewe acha tu. Hapa nimetoka kwako huko nimebidi nikufuate hapa dukani kwako. Yaani hapa nimeshavurugwa hata sijui nifanye nini.
Sasa kama umevurugwa ndio uje umalizie kwangu hasira zako. Haya, ulichovurugwa ni kitu gani?
Dada, unajua shemeji yako ana matatizo sana. Yaani mume wangu malaya umemzidi, sijui ataacha lini. Au mimi simtoshelezi?
Sheila, ni maneno gani unaongea mbele yangu? Mara ngapi naongea na wewe? Sitaki, sipendi wewe unazungumza mambo yako na mume wako ya ndani. Wewe mbona sio muelewi?
Hata kama dada. Hivi unajua kama anamtaka Nuhu?
Nataka Nuhu?
Huyu mtoto mdogo anayekaa hapo na kaka yake jirani yako.
Una uhakika na hayo unayoyasema? We Sheila wewe. Angalia. Usije ukatafuta vikesi ambavyo havina maana wewe.
Kama mtu amefikia hatua ya kumuonga koti. Ungekuwa ungemuelewa. Afu anadanganya eti oh, ameingia kwenye siku zake bila kujua. Sijui alivyokuwa anarudi nyumbani akaamua amsaidie koti kumstiri.
We Sheila wewe. Sheila, jiangalie. Huo wivu wako utakuponza. Ipo siku utauata ugonjwa wa moyo. Vitu vingine unaacha vinapita. Ah, wivu gani huo? Maisha yaendi hivyo mdogo wangu.
Dada, mimi sina wivu. Ila safari hii lazima atatoa talaka yangu.
Umefikia huko? Sheila, naomba utulize nafsi. Kaa kwa kutafakari. Wewe sasa ushakuwa mtu mzima. Usifikirie ndoa ni kunywa tu chai au kula chakula. Ndoa ni kifungo. Umeshafunga pingu za maisha. Nachokuomba sasa, naomba uende nyumbani kwako, katulize akili. Mimi nitamtafuta shemeji yangu nitazungumza naye. Wewe utulize akili yako wewe, na hiyo kichwa ngumu yako hiyo wewe.
Ukurasa wa mapenzi, mapenzi umejaa wivu. Ukurasa, turn the page, let the light break through the cage. Ukurasa, make it new, every chapter, every
Yaani unajisifu kabisa.
Kusoma ni kipaji, mimi hicho kipaji sina.
you.
Mimi nishamwambia hata mamangu.
Oh, the stars.
Ama kweli kusoma ni kipaji.
Kwa kweli mimi nakuoneaga hata wivu wewe unavyosoma, unajisomea.
Ila sawa.
Kwa mimi hata tu unachokifanya mimi siwezi.
Ndio maana unatumia simu. Leo mapumziko yote, yani muda wote ule wa mapumziko ulikuwa unatumia simu.
Sasa kwani kutumia simu ni dhambi?
Uongo kweli?
Akili nikose, na simu nikose, na mpenzi nikose, kweli jamani?
Kwa hiyo kwani ukichagua kimoja, shule au mahusiano, wewe labda hapo unapata kitu.
Ah, mahusiano kwa kweli mimi shule hamna nachokielewa hata kimoja.
Nikuulize swali. Toka ulivyoanza mahusiano, umepata faida gani?
Mpenzi naye anayenipenda.
Oh,
Ehe, nu. Kuna kitu nimekumbuka. Hivi Mama Debora leo huwa anaongea wewe ulimuelewa kweli? Maana mimi alikuwa anaingia huku, yanatokea huku. Hamna hata hili moja nilolishika.
ndio nilimuelewa.
Kwani kuna ukakasi kwa chochote alichokisema?
No. Acha leo nikufumbue akili kidogo. Unajua ukisema umfuate mamangu kila anachokisema, dunia yote hii utakachokuwa ukikifanya utaona ni dhambi. Haki ya Mungu nakuapia.
Una maana gani kusema hivyo rafiki yangu?
Mambo mengine mamangu hapendi tufaidi. Sija anatuona sisi tuna matatizo.
Kurasa, ukurasa.
Debora, akili yako inafanya kazi sawa sawa wewe? Unajielewa? Kwa hizo akili zako fupi, unahisi mama anakuonea wivu? Hiyo yote tu kwambia ukae mbali na mambo ambayo ataweza kuja kuharibu maisha yako.
No. Mamangu mimi namjua. Yeye ambacho hataki ni kuniona mimi nikiwa na wanaume. Unajua kwa sababu gani? Mimi ni mzuri. Sasa nikajifanisha na yeye wa 70 na kitu, aje ajilinganishe na sisi watoto wa 2000. Alafu kitu kingine, naanzaje kumwacha handsome boy wangu, razizi wangu, eti namsikiliza mama? Siwezi kwa kweli.
Unapata wapi ujasiri wa kuongea maneno machafu hivyo kwa mzazi wako? Tumia akili.
Haya mambo wewe ndio unayakuza. Mimi sijasema kwamba namvunjia heshima mama yangu. Nilikuwa naongea tu kile ambacho kimo ndani ya moyo wangu.
Kuna ukurasa wa elimu, wanafunzi wanaendekeza mapenzi kuliko kusoma. Wazazi wao wanatoa pesa kwa ajili ya elimu kwa watoto, ila wao hawalitambui hilo.
Wewe mpuuzi, naomba unisikilize vizuri. Leo ndio iwe mwanzo na mwisho kuanza kuongea maneno yako machafu yasiokuwa na stara mbele yangu. Ngedere wewe.
Ndugu, ni kitu gani unachokichunguza hapo? Unaweza kuniambia ili tusaidizane? Huenda nikakusaidia kupata ufumbuzi kwa haraka zaidi. Unataka kukimbia eh? Sasa wewe jidanganye na kuitia mwizi dakika 0 hapa tunakuzika.
Ukurasa unaumiza, unaliza. Ukurasa wa mapenzi, mapenzi umejaa wivu. Ukurasa, turn the page, let the light break through the cage. Ukurasa, make it new, every chapter, every you. Oh, the stars, they spell my name. Through the night, I'll stake my claim. Dust and ashes, still I stand, with trembling heart, with steady hand.